Na tuangazie habari kutoka katika viunga vya Old Trafford. Ukisikia dakika za jioni, sasa ndizo hizi nyakati zinazomwandama mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Brazil na kiungo wa mashetani wekundu Casemiro, na sasa anashauriwa kuihama ligi ya Uingereza na kwenda kutafuta changamoto kwingineko. Mwanamchezo wetu Hamis Twahir anundani wa habari hii.
Kiungo wa klabu ya Manchester United Carlos Henrique Casemiro ameshauriwa na mchambuzi na mwanasoka wa zamani wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Uingereza Jamie Carragher kuondoka katika kikosi cha mashetani wekundu klabu ya Manchester United baada ya kucheza chini ya kiwango katika mchezo dhidi ya Crystal Palace. Mchambuzi Jamie Carragher amesema kuwa ni wakati mzuri wa kiungo huyo wa Manchester United kuondoka katika timu hiyo na kwenda kujiunga na ligi zenye ushindani mdogo kama Saudi Pro League ya nchini Saudi Arabia na ligi kuu ya soka Marekani maarufu kama Major League Soccer. Hii ni baada ya kuonesha kiwango cha chini katika mchezo dhidi ya Crystal Palace uliopigwa katika uwanja wa Selhurst Park jijini London, ambapo mashetani wekundu Manchester United walipoteza mchezo huo kwa kichapo cha mabao 4-0. Magoli hayo yaliwekwa kimiani na Michael Olise aliyefunga magoli mawili na mengine yakifungwa na Jean Mateta na Tyrick Mitchell. Kiungo huyo aliyekuwa nahodha katika mchezo huo dhidi ya Crystal Palace alilazimika kucheza nafasi ya mlinzi mara baada ya kikosi cha Manchester United kuwa na majeruhi wengi hasa katika safu ya ulinzi. Majeruhi hao ni pamoja na Harry Maguire, Lisandro Martinez, Luke Shaw, Raphael Varane, Tyrell Malacia, Victor Lindelof, Willy Kambwala, Scott McTominay, Antonio Martial na Marcus Rashford. Casemiro ana miaka mingine miwili kwenye kandarasi yake na Manchester United baada ya kusaini mkataba wa miaka 4 alipohama kutokea Real Madrid miaka miwili iliyopita. Mlinzi wa zamani wa klabu ya Liverpool Carragher amesema United wanapaswa kumwachia kiungo huyo mwishoni mwa msimu huu ili kuruhusu kutafuta kiungo mwingine. Mimi ni Hamis Twahir.
Asante sana mwanamichezo wetu Hamis Twahir kwa undani wa taarifa hiyo. Naam, mtazamaji, na sasa tuangazie habari za kimataifa ambazo tunajikita katika habari zinazogusa vichwa vya habari ulimwenguni. Habari hizo ni habari za usiku wa UEFA Champions League huko barani Ulaya. Ramadhani Ziso anatuletea undani wa habari hizo za UEFA Champions League.
Katika UEFA Champions League jana, Parc des Princes iliwasaliti vijana wa kocha Luis Enrique. Matokeo ya dakika 90 yanaiadhibu tena Paris Saint-Germain, ni kama hawana bahati na kombe hili kubwa na lenye hadhi zaidi barani Ulaya. UEFA Champions League ni mfupa uliomshinda kila mtu. Kwa miamba hiyo ya Paris alishindwa Ronaldinho Gaucho, akashindwa David Beckham, wakaja wakina Zlatan Ibrahimovic, Angel Di Maria, Thiago Silva, Edinson Cavani, wakajaribu kwa Lionel Messi na Neymar Jr, na sasa Mbappe anaondoka baada ya shughuli hiyo kuwa nzito. Huenda siku moja ikawa upande wao, ila inabaki kwenye maombi zaidi. Mara ya mwisho kwa miamba ya Dortmund kucheza fainali lilikuwa ni chini ya mkufunzi Jurgen Klopp, kipindi cha kina Robert Lewandowski, na utawala wao katika dimba la Signal Iduna Park ni takriban miaka 11 iliyopita. Mwanga umekuja kuwaka tena msimu huu wa 2023. Vijana wa kocha Edin Terzic wanalishangaza jiji la Paris na viunga vyake. Mjerumani aliyekula chumvi nyingi katika ukuta wa The Green and Yellow, Matt Julian Hammers anatenganisha ubao wa matokeo dakika ya 50 kwa bao lake zuri la kichwa. Dakika 90 Borussia Dortmund wanaondoka na ushindi wa bao 1-0 na kufanya kuwa mbele kwa mabao 2-0 kwa michezo yote miwili. Borussia Dortmund wanatangulia Wembley Stadium kulisaka taji lao la pili la michuano ya UEFA Champions League baada ya mwaka 1997 chini ya mkufunzi Ottmar Hitzfeld kunyanyua ubingwa wao wa kwanza wa UEFA Champions League kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho. Huenda wakaenda kuchukua ubingwa wao wa pili wa UEFA Champions League pale Wembley Stadium. Ni jambo la kusubiri. Leo Mei 8 tunakwenda kuitamatisha nusu fainali ya UEFA Champions League msimu huu, na huenda ndiyo nusu fainali inayosubiriwa kwa hamu zaidi na wapenzi wa soka kote ulimwenguni. Ni nusu fainali ya kukata na shoka, ni nusu fainali ya uzito wa juu sana. The Galacticos katika dimba lao la nyumbani la Santiago Bernabeu watawakaribisha vijana wa kocha Thomas Tuchel katika nusu fainali ya pili ya michuano ya UEFA Champions League, mchezo utakaopigwa majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliofanyika pale Allianz Arena, alikosekana mbabe kati ya miamba hii ya soka na mchezo ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Sasa ni tamati na ni lazima mshindi mmoja apatikane ambaye ataungana na Borussia Dortmund katika fainali itakayopigwa pale Wembley Stadium Juni mosi mwaka huu.
Katika michezo 27 waliokutana na wababe hawa, Real Madrid ameshinda jumla ya michezo 12, huku the Bavarians club ya Bayern Munich wakishinda jumla ya michezo 11 na sare zikipatikana 4 tu. Nani atafuata Borussia Dortmund pale London, Uingereza, katika dimba la Wembley Stadium? Nani atakwenda kuicheza fainali ya UEFA Champions League msimu huu? Mimi na wewe hatujui. Jina langu ni Ramadhan Ziso.
Nikushukuru sana Ramadhani Ziso kwa undani wa taarifa hizo kutoka barani Ulaya. Na sasa tugeukie makala tuliyokuandalia kwa siku ya leo, na leo tunaangazia makala ya mchezaji wa timu ya soka ya Simba, raia wa Morocco Ayoub Lakred, iliyoandaliwa na mwanamichezo wetu Isa Omar Isa.
Ni katika mji wa Bouznika, mji wenye historia na kitovu cha utalii wa fukwe nzuri za bahari ya Atlantic, mji uliopo pembezoni kabisa ya Casablanca, kaskazini magharibi mwa nchi ya Morocco. Mnamo Juni 21 mwaka 1995, hapo ndipo alipozaliwa Nyanda wa Boli. Ni golikipa wa Simba Sports Club Ayoub Lakred, bonge la kipa katika ligi kuu ya NBC Tanzania, bonge la kipa katika michuano ya CAF, kipa mzuri sana kucheza 1v1, kipa bora kucheza krosi zote za kushoto na kulia, bonge la golia katika kucheza mipira ya papo kwa papo, yani rebounds. Kipa anayejua mahali pa kutoka na mahali pa kubaki, lakini pia kipa mwenye uwezo mzuri sana wa kufanya diving. Historia yake ya soka wala sio ndefu kama riwaya ama movie ya Prison Break. Alianza kucheza mpira katika timu za mtaani kama beki wa pembeni, fullback au winga, lakini katika harakati za kutafuta namba kwenye kikosi akajikuta akiangukia golini. Baada ya kuwa maarufu kwa kukichafua kwenye ndondo za kutosha, ikawa ni bahati kwake kuonwa na timu ya vijana ya RS Berkane. Akakinukisha tena huko RS Berkane katika timu ya vijana, na sasa mnamo Julai mwaka 2014 Berkane wakaona hapana, huyu tumpandishe timu ya wakubwa. Huko sasa akakumbana na upinzani mkali kutoka kwa magolikipa walikuwa tayari wamejichukulia ufalme wao katika klabu ya Berkane na soka la Morocco kwa ujumla. Huko alikutana na Munir Lemrabet aliyecheza mechi 23 kwenye msimu pamoja na Ahmed Reda aliyecheza mechi 7, huku Ayoub Lakred akiaminiwa katika mechi moja tu msimu mzima. Hilo halikumkatisha tamaa. Ugumu aliokutana nao katika ndondo za mtaani ukawa ni sababu kubwa ya kuongeza juhudi na kupambana kuhakikisha anapata nafasi mara nyingi zaidi. Bidii yake ikafanya aanze kuaminiwa mara kadhaa katika kikosi cha Berkane, ingali kwamba hakuwa chaguo la kwanza la mwalimu. Kwenye dirisha kubwa la usajili la mwaka 2019, Ayoub Lakred akafanikiwa kujiunga na klabu ya FAR Rabat ya hapo hapo Morocco. Huko aliingia taratibu kikosini, na baada ya mkataba wake kumalizika mnamo mwaka 2021 aliongeza tena mkataba wa kusalia klabuni hapo, na msimu uliopita wa mwaka 2022 2023 aliiongoza FAR Rabat kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco, yaani Botola Pro. Kabla ya hapo pia Ayubu aliongoza FAR Rabat kushinda kombe la taifa mara mbili toka ajiunge na miamba hao. Wakati akiwa Morocco alikuwa akijumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Morocco ya wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, yaani CHAN. Ayoub Lakred alijiunga rasmi na klabu ya Simba Agasti 11 mwaka 2023 akitokea klabu ya FAR Rabat. Wakati bado akiwa mgeni katika soka la Tanzania, Ayubu ni miongoni mwa wachezaji waliokutana na kejeli, dharau, matani na chuki za kutosha kutoka kwa mashabiki wa mpira wa mguu hapa nchini. Kiwango chake hakikuwa bora sana, na wakati huo mwenendo wa klabu ya Simba haukuwa mzuri pia. Hivyo kila walipopoteza mchezo, lawama kwa mashabiki wakamwangushia Ayubu. Waswahili wanasema usitukane mamba angali hujauvuka mto. Wale wale waliomponda kipindi kile ndio hawa hawa wanamsifia sasa. Itakumbukwa ile mechi ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kati ya wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco. Ayubu alikuwa katika kiwango bora sana, akiwa miongoni mwa wachezaji wachache walioisaidia Simba Sports Club kutinga hatua ya robo fainali msimu huu. Hakuna ukweli wowote kwamba golikipa mzuri ni yule Ongea kama Chiriku, Doto Magari, Mwijaku ama Baba Levo. Isipokuwa ukweli ni kwamba nyanda wa boli ni yule anayesimama vyema katika milingoti mitatu ya timu yake na anaelewana na kuwasiliana vyema na wachezaji wenzake, hiyo kwa ishara ama kwa maneno. Ayubu Lakred amedhihirisha hilo, kwani licha ya lugha yake kuwa ni tofauti na wachezaji wengine, lakini bado amekuwa akiisaidia Simba Sports Club katika mechi ngumu na nzito kweli kweli. Hata hivyo, hakuna aliamini kwamba Ayubu Lakred anaweza kuziba pengo la Tanzania wani Aishi Salum Manula, ila kwa sasa hakuna haja ya kuambiwa tena, maana mwenye macho aambiwi tazama. Ayubu Lakred amekuwa katika kiwango bora sana hivi karibuni na ni mmoja wa wachezaji tegemezi ndani ya kikosi cha wekundu Msimbazi Simba. Na huyo ndio Ayubu Lakred nyanda wa boli, na mimi ni Isa Omar Isa.
Nikushukuru sana kwa uandaji makini huo wa makala hiyo inayomhusu Ayub Lakred Isa Omar Isa. Asante sana kwa makala hiyo. Na mpaka kufika hapo, mtazamaji na mfuatiliaji, tunafikia tamati. Shukrani sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka tumefikia tamati ya kipindi chetu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Uswege Mwaka. Uwe na siku njema.